أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الإمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام في وصيته لمالك ابن الأشتر النخعي: ولا تدخلن في مشورتك بخيلا يعدل بك عن الفضل ويعدك الفقر، ولا جبانا يضعفك عن الأمور، ولا حريصا yuzayinu laka sharrahu biljuri. Sadaqa al-Imamu Amiru al-Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Tumekuwa katika mfululizo wa mazungumzo kuhusu amani. Katika mazungumzo yetu ya mwisho tulizungumza nafasi ya kiongozi wa kisiasa katika kujenga au kuvunja amani. Tukasema kwamba kiongozi wa kisiasa ana nafasi kubwa sana ya kujenga amani ya watu wake au kuvunja amani ya watu wake. Ikiwa hamu yake ni kupata nafasi ya utawala, lakini asijali kwamba anatumia mbinu gani kufikia nafasi ile, kiongozi huyo atavunja amani ya watu wake. Ikiwa lengo lake ni kumbomoa kiongozi mwingine wa kisiasa kwa kuchochea chuki kwa wananchi dhidi yake, kwa kumzulia na kutengeneza propaganda na kuwafanya wananchi wawe na chuki na kiongozi yule, na hatimaye wachukue hatua ya kuvunja amani, na inapovunjika amani yeye huona ni ishara ya kuanza kufanikiwa, basi kiongozi huyu hawezi kujenga amani. Na yule aliyekuwa madarakani anapotumia mbinu mbaya kuwavunja wenzake na kuchochea chuki ya wananchi dhidi yao bila kujali kwamba lile litavunja amani, kwa sababu chuki huvunja amani, kiongozi huyu hawezi kujenga amani ya watu wake. Na hivyo ndivyo tunavyoona siasa ya dunia leo hii, namna ambavyo viongozi wa kisiasa wanavyovunja amani katika jamii, wanavyochochea chuki baina ya wanajamii. Kwa hivyo kiongozi mwadilifu anaweza kuleta amani katika jamii kama ambavyo anaweza kuvunja amani katika jamii. Tuko katika mwezi wa Rajab ambao ni munasaba wa kuzaliwa al-Imamu Ali. Tukasema tutabarruk na wasia wa Imamu Ali kwa Malik al-Ashtari an-Nakhai, huyu mmoja katika wafuasi wake, wanafunzi wake, katika kutengeneza na kujenga misingi ya utawala mzuri unaoweza kuleta uadilifu katika jamii na hatimaye kuleta amani kwa watu. Ana maneno mengi sana, marefu sana, lakini tulisema tutadokoa dokoa kwa sababu lengo ni kuizungumzia amani tu, lakini yanahitajia vipindi virefu ambapo patazungumzwa kwa kirefu kuhusu wasia huo wa Imamu Ali kwa Malik, na wasia wa Imamu Ali huu ni kwa ajili ya ulimwengu wote ila yaumil alqiyama. Katika mazungumzo ya mara ya mwisho tulisoma kipengele katika wasia huo kinachosema kumwambia Malik, wala tudkhilanna fi mashuratik, na wala usimuweke usimuingize katika mashauri yako, bakhilan, mtu bakhili akawa ni mshauri wako, yaadilu bika anil fadli wa yaiduka alfaqra, mtu ambaye atakuepusha na ukarimu na kukuonyesha hatari ya umaskini, kwa maana ya kwamba ukwapue zaidi na usitoe zaidi, yani hata kushauri mashauri nje ya ubakhili. Na kiongozi bakhili hawezi kujenga amani kwa watu wake. Wala jabanan, wala usimweke katika mashauri yako mtu muoga asiyekuwa shujaa, Yudhiifuka anil umuri, atakutia udhaifu katika maamuzi ya mambo mengi sana. Hutokuwa jasiri wa kutoa maamuzi pale ambapo kuna haki. Wala harisan, wala usimweke katika washauri wako ukiwa kama kiongozi mtu mwenye pupa ya kujikusanyia mali. Wala harisan yuzayinu laka sharrahu biljawri, atakayeweza kukusifia na kukupambia shari yake, ataipamba ile shari yake kwa uovu, kwa maana ya kwamba hatokuwa ni mwema kwako, bali atakuwa anaipamba ile shari yake, anatumia mbinu mbalimbali za kuonyesha ule uzuri wake na kwamba anataka maslahi kwako na kwa umma, lakini ukweli anapupa na maisha, anapupa ya kufaidika zaidi yeye mwenyewe. Hii ni misingi ambayo Imam Ali anampa Malik al-Ashtari kwamba mtawala kiongozi mwenye sifa hizi anaweza kujenga amani kwa wananchi wake, anaweza kuleta mafanikio kwa wananchi. Kwa hivyo, kumbe mshauri ni mtu muhimu sana kwa kiongozi. Utaona kwamba hata katika historia ya Kiislamu kuna viongozi waliopoteza nafasi zao, waliokataliwa na wananchi, pengine wananchi wakaraizi mpaka kutaka kuwaua au kuwaua, kwa sababu walikuwa wakisikiliza washauri wao, washauri wakawapotosha. Kwa hivyo mshauri ni mtu muhimu sana, kwa sababu kiongozi wa dola huwa tayari ameweka mpaka baina ya yeye na wananchi. Wananchi hawezi kumuona kwa wakati wowote wanavyotaka, kwa namna yoyote wanayotaka. Kuna mpaka fulani, kuna ukungu fulani unaomzuia kuona hali halisi ya maisha ya wananchi. Akiamka asubuhi analetewa ratiba ya siku. Ile ratiba hata akimaliza, kesho kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, mpaka anamaliza utawala wake, yeye analetewa ratiba za kazi. Kisha ana watu wa karibu wanaompa taarifa za mambo yanavyokwenda. Akiona jambo katika vyombo vya habari, anawaita watu wake wa karibu, ni vipi, wale wanamueleza kwamba kinachoendelea ni kitu gani. Mara nyingine taarifa nyingine zinaweza zikazuiliwa zisifike kwake, na yule ambaye angeweza kuzipeleka vile vile kufika kwa rais, kuna mipaka mingi, hawezi kuivuka yote akafika. Sasa hawa washauri wanaweza kumtengeneza kiongozi mzuri au kiongozi mbaya kwa wananchi. Kwa hivyo tizama nani anayekushauri. Ukiwa sio selective katika washauri wako, utajitukanisha kwa wananchi wako. Hivi ndivyo Imamu Ali anavyotufundisha. Hatimaye utafanya mambo ukidhani unawafanyia wananchi, kumbe unawafanyia watu fulani tu, kwa sababu umechukua mashauri ya watu fulani tu wenye malengo na maslahi. Sasa hili halitojenga amani baina ya kiongozi na wananchi wake. Imamu Ali anaendelea zaidi ya wale washauri mawaziri wako, anasema hivi: inna sharra wuzaraika man kana lilashrari qablaka waziran. Subhanallah, utadhani kwamba Imamu Ali alikuwa akiishi katika zama zetu. Anasema hivi kwamba waziri katika mawaziri wako ambaye ni muovu zaidi utakayemchagua wewe, inna sharra wuzaraik, hakika muovu katika mawaziri wako ni yupi? Ni yule ambaye man kana lilashrari qablaka waziran, ambaye alikuwa katika serikali iliyopita ambayo ni ya kishari, ya kidhalim, ya kidikteta, alikuwa pia ni waziri kule. Tizama siasa ya duniani leo hii. Tunachagua kiongozi, tunasema ni kiongozi mpya huyu. Kiongozi mpya ataleta mambo mapya kwa wananchi. Kiongozi huyu si kama aliyepita, alitudhulumu kadha na kadha na kadha. Lakini anapokuja huyu kiongozi mpya, anakusanya mawaziri waliokuwa katika uongozi uliopita, anawafanya ndio mawaziri wake. Imamu Ali anasema hao ndio sharru wuzaraika, sharru wuzaraika, ndio mawaziri wako wenye shari zaidi, hawafai, kwa sababu hawa walikuwa zamani na kiongozi dhalimu, walifanya naye kazi. Unawachukua wanasema wazoefu, wazoefu katika nini? Kwa hivyo siasa ya dunia iko hivyo. Mapinduzi mengi hayajafikia malengo ya wananchi kwa sababu yule anayetawaliwa, yule anayetawala akija, anakuja na timu yake katika wale ambao jana walikuwa wakiiba, anawapanga ndio timu yake, wanataka wacheze ile game tena.
Hapa amani, kwa sababu mwananchi hawezi kupata amani, utulivu na watu hawa, hana trust, hawezi kuwaamini, hana thika na watu wale. Mapinduzi na hizi harakati za kuleta ukombozi katika nchi za Kiarabu, kwa nini hayajafikia tija na matarajio ya wananchi? Ni kwa sababu anapokuja mtawala mwingine, baada ya wao kumfukuza yule mtawala aliokaa miaka nenda rudi, generation tatu, yeye yuko pale tu, au tuseme generation moja nzima miaka 30, kwa mujibu wa historia miaka 30, kila miaka 30 ni generation. Kakaa generation moja, mwingine zaidi ya generation moja yuko pale, pamezaliwa watu na wenyewe wakafikia mahala mpaka wakazaa, bado yeye ni rais. Kisha leo wananchi wamenyanyuka wakamuondosha, wakidhani sasa wataleta mabadiliko. Yule anayekuja ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi na yeye miaka nenda rudi, na ni werevu hawa wanasiasa. Akishaona kwamba sasa yule mtawala anaporomoka, yeye mwenyewe anahama haraka haraka, anatoka anahamia kwa wananchi, kwa sababu kishasoma alama zile za nyakati kwamba huyu anaporomoka sasa. Kwa hivyo dawa ni kumkimbia haraka, kuhamia kwa wananchi. Anatoka haraka, anaanza kupaza sauti, hafai, ni dhalim, si tunamuona ni mwenzetu, tunamchukua sasa, yeye tunampachika. Kisha yeye anaanza kuwavuta wale wenzake wa karibu aliofanya nao kazi. Haya ndio alotokea huko Libya, ndio alotokea Misri, ndio alotokea maeneo mbalimbali duniani. Sasa hatuwezi kujenga uadilifu wala imani ya wananchi kwa namna hii. Imamu Ali anasema inna sharra wuzaraik, hakika mawaziri wako au waziri wako ambaye ni mwenye shari zaidi, mbaya zaidi kuliko wengine, man kana lil ashrari qablaka waziran, ni yule aliyekuwa kwa waovu kabla yako ni waziri. Yani kwa wale waovu waliotawala kabla yako, yeye alikuwa waziri, kisha unakuja unampachika tena na wewe. Haya ni maneno ya Imam Ali. Waman sharikahum fil athami, na yule aliyeshirikiana nao katika maovu, kisha leo ukamleta, kwa sababu haitojenga imani kwa wananchi. Ikivunjika imani ya wananchi kwako, kwa sababu ikiwa waziri wako hafai, wewe vile vile hawatakuwa na imani na wewe, kwa sababu mawaziri ndio watendaji wakuu, wewe ni msimamizi tu wa ule utendaji. Fala yakunanna laka bitanatan, wasiwe hawa ndio vazi lako, ndio kinga lako, kinga yako, ndio himaya yako, ndio watendaji wako. Watu hawa wasiwe ni wenzako katika utendaji. Kwa hiyo anasema fa innahum awanul al-athamati, hakika hawa ni wasaidizi wa waovu, hawa hawafai. Kiongozi wa namna hiyo anaweza kujenga amani kwa wananchi, kwa sababu atajenga ile trust na atawafanya baada ya hapo wawe na tolerance, wawe na uvumilivu, kwa sababu wana imani na rais wao. Kwa hivyo hawa ni wasaidizi waovu wa ikhwanu dhalama, na ni ndugu za madhalim. Usiwaweke katika utawala wako. Kisha imamu anasema wala yakunanna almuhsinu walmusiu indaka bimanzilatin sawain, na wala kamwe isiwe kwako wewe mtawala nafasi ya mwema na muovu ni sawa sawa. Yani yule muovu na mwema katika mawaziri wako, katika wakuu wako wa mikoa, katika magavana wako, katika wananchi wako, yule muovu na mwema wasiwe sawa. Muovu apate kile anachostahili mwovu, na mwema apate kile anachostahiki mwema. Ukionekana namna hiyo, unaweza ukajenga amani kwa wananchi wako. Wakikuona wanajua kwamba huyu ni mizani, kiongozi huyu ni mizani. Akiingia mahala anapima kipimo cha sawa sawa, anahukumu sawa sawa. Kaiba mtu anachukuliwa hatua, kafanya wema mtu anapongezwa vyovyote atakavyokuwa. Ana uwezo wa kitaaluma anapewa nafasi ya kufanya kazi, hana uwezo hapewi. Vigezo hivyo viwepo kwa kiongozi. Wananchi wakifahamu kiongozi wao yuko hivyo sawasawa, ni wananchi ambao Kiongozi wao ni kiongozi wa chama, hata kama hakitawali, wanatakiwa waone kwa kiongozi wao hivyo. Familia ambayo baba ni kiongozi, watoto na mama na familia kwa ujumla inatakiwa imuone baba wa namna hiyo, baba ambaye mtoto muovu na mwema hawako sawa katika macho yake. Ama kwa vile umempenda mtoto fulani zaidi, yeye ndo anayetumia madawa, anafanya uwizi, anafanya nini, lakini kwa kuwa unampenda unawabana ndugu zake wakupe chochote umsaidie yeye, huoni uovu wake, unamsogeza karibu tu yeye. Hili litavunja amani katika familia. Kwa tunapozungumza utawala, hatuzungumzi utawala katika level ya kitaifa tu au kimataifa. Tunazungumza usimamizi katika nafasi zote, utawala katika nafasi zote, sawa sawa katika familia, katika shule, katika kiwanda, katika taasisi, katika nafasi zote, katika chama cha upinzani. Wananchi wanataka wakuone kiongozi ambaye una maamuzi ya kuamua haki kwa yule mwema na kwa yule muovu. Wote wasiwe sawa kwako. Mtoto ambaye hana maadili asiwe sawa sawa na yule mwenye maadili kwa baba. Yule mwenye maadili awe karibu zaidi na mzazi kuliko yule asiyekuwa na maadili, kwa maana ya kwamba anastahiki upendo zaidi kuliko yule asiyekuwa na maadili. Kwa hivyo hao wasiwe sawa, kwa sababu utavunja amani baina yao wote. Kwa hivyo anamwambia hivi, wala yakunanna almuhsinu walmusiu indaka bimanzilatin sawa'i, na kamwe mwema na muovu wasiwe mbele ya macho yako wana daraja sawa, wana nafasi sawa. Kiongozi anatakiwa afanye hivyo. Fa inna fi dhalika tazhidan li ahli al-ihsani fi al-ihsani wa tadriban li ahli al-isaati ala al-isaati. Ukifanya hivyo ukawa wewe ni mtawala, ni kiongozi, lakini muovu na mwema kwako wako sawa, utakuwa utamnyima yule mwema asiendelee kufanya wema, kwa sababu hakuna maana ya kufanya wema. Hapati ile recognition, acknowledgement, appreciation, kwa maana ya kwamba lazima u-acknowledge ule wema wake, u-recognize ule wema wake, uutambue, uukubali, uuthamini ule wema wa yule mwema. Lakini vile vile yule muovu usimuonyeshe kwamba ana nafasi, usimjali kwa sababu ya ile tabia yake, na yeye atambue hilo. Lakini kama wote wakiwa sawa, muovu atahamasika kuwa muovu zaidi na yule mwema atavunjika moyo kufanya wema zaidi. Hivi ndivyo anavyosema Imam Ali. Kwa tutakuwa tuna encourage uovu zaidi na tuna discourage wema katika jamii. Kwa hivyo mtu yeyote akifanya wema anatamani kuona ule wema unatambulika, unakubalika. Kama hautambuliki, haukubaliki, hatakuwa na hamasa ya kutenda wema kila mara. Kwa hivyo anasema hivi, ikiwa kama utafanya hivyo, basi huyu mwema hatoendelea kufanya wema na huyu muovu hatobadilika kuwa mwema, kwa sababu wote katika jamii mnachukuliwa katika manzila sawa, katika daraja sawa. Kisha anaendelea kwa kusema hivi, wala tanqudhu sunnatan salihatan amila biha suduru hadhihi al-umma. Na hili ni tatizo. Wala usikanushe na kukataa wema uliofanywa na waliokutangulia katika umma. Yeye anazungumzia umma wa Kiislamu, sisi tunazungumzia umma wa kibinadamu kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba mtawala anapoingia mahala akatawala, isiwe kazi yake ni kuzungumza tu maovu ya utawala uliopita. Azungumze yale mema ya utawala uliopita na yeye aelezee kwamba ataanzia wapi kuendelea mbele. Asiwe kazi yake ni kutangaza chuki tu kwa wananchi. Awe na nafasi vile vile ya kusema kwamba aliyekuwa kabla yangu kafanya hili na hili na hili jema, mimi nitaanzia hapo kuendelea. Pawe na mtazamo huo ambayo ni chanya zaidi kuliko mtazamo hasi. Wananchi wasikie mazuri zaidi kuliko kusikia maovu, maovu na maovu. Unapozungumza maovu ya watu sana, unawavalisha watu miwani ya kukupima na wewe.
Kwa hivyo na wewe utakapoteleza, na wao wananoti, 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 kwa sababu wewe kazi yako ilikuwa ni kuorodhesha maovu. Lakini inapokuwa kazi yako ni kuorodhesha mema, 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 na wao watavaa miwani hiyo hiyo ya kuanza kuorodhesha na wewe umechangia jipi katika mema. Kwa hivyo kutangaza maovu ya wenzako sana si kujenga. Unapotangaza maovu ya wenzako sana, maana yake unavalisha wananchi miwani, miwani ambayo hawatotizama ila kwa sura ya maovu. Kwa hivyo na wewe wataanza kukumulika katika sura hiyo hiyo. Hawatotizama upande wa mema unaoyafanya, kwanza watatizama upande wa maovu, kwa sababu ndio miwani uliowavalisha wao. Kwa hivyo Imam Ali anamwambia usipinge nyenendo nzuri, wala tanqudhu sunnatan salihatan, usipinge nyenendo nzuri, amila biha suduru hadhihi lumma, walizozifanya waliotangulia katika umma huu, wa mwanzo katika umma huu, yani yule aliyekuja kabla yako na kabla yake na kabla yake walifanya mema, usiyakanushe, kuwa mkweli. La tabkhasu nnasa ashyaahum, sema pamoja na yote bwana huyu alijenga barabara, pamoja na yote bwana huyu alijenga vituo vya afya. Sasa mimi nitaanza hapa. Siasa ya dunia leo hii ni kukosoa tu. Hata ukiingia madarakani husemi mazuri aliyofanya, unasema mabaya mabaya, ili ujenge chuki ya wananchi kwa mtu yule na ujijengewe nafasi. Lakini jambo hilo huwa halijengi mapenzi ya wananchi kwako. Kama tulivyosema, unawavalisha miwani ambayo ni chafu, imechafuka, ina vumbi, hawatokuona vile vile hata wewe ila kwa miwani ile ile uliowavalisha. Lakini ukiwavalisha miwani safi, na wenyewe watakuwa wanakutizama kwa miwani ile, wataona usafi wako, wataona usafi wa vitendo vyako. Kwa hivyo anasema mambo vile vile ambayo waliyafanya ni mazuri, wajtamaat biha alulfatu, ambayo yalikusanya watu na mapenzi baina yao, usiyakatae. Mambo ambayo wasaluhat alaiha raiya, yaliweza kutengeneza raia, usiyakanushe. Wala tuhdithanna sunnatan tadhurru bishaiin min madhi tilka sunani, wala usianzishe mwenendo, polis, taratibu, kanuni, sharia ambazo zitadhuru yale mema, zile nyenendo za nyuma, zile njema zilizoanzishwa na watu waliopita. Waliweka sera nzuri ya kukomboa umaskini, waliweka sera nzuri ya elimu, elimu kwa ajili ya wote, waliweka sera nzuri ya kiutawala, ikubali, iendeleze, usilete mpya ambayo itavunja ile misingi mizuri iliyowekwa. Kwa si lazima ulete jipya tu kwa sababu unataka kuvunja lile lililopita. Utavunja amani katika jamii. Kwa sababu ukifanya hivyo wewe kuleta mwenendo mpya utakaovunja ule mzuri ulioanzishwa kabla yako, fayakuna al-ajru liman sannaha walwizru alayka bima naqadta minha, yule aliyeanzisha ule mwenendo mzuri, bila shaka kwa wale watakaoendeleza watapata thawabu, na yule aliyeanzisha atakuwa anapata sehemu ya thawabu kila ule mwenendo unapoendelea kutekelezwa, ile polisi inapoendelea kutekelezwa na watu tofauti tofauti. Lakini ukivunja hayo, thawabu zitaendelea kumwendea yule aliyeanzisha ule mwenendo mwema, lakini wewe utaendelea kubeba dhambi za kule kuvunja ule mwenendo mwema, kila ambapo maovu yataendelea kwa kuvunja kwako ile misingi iliyoasisiwa na wale waliotangulia. Kama waliasisi msingi wa umoja, endeleza umoja. Kama waliasisi msingi wa amani, endeleza amani. Ukivunja, laana za kuvunja zitakuwa za kwako na yale yote yatakayotokea kwa kuvunjika kwa ule msingi mzuri ulioanzishwa. Hivi ndivyo Imamu Ali anavyosema. Lakini vile vile anasema kwa yule kiongozi, wa'lam anna ar-ra'iyata tabaqatun, tambua wewe kama kiongozi mtawala kwamba raia wako wako katika matabaka tofauti. Kuna wasomi na kuna wasiokuwa wasomi, kuna wazee na kuna wasiokuwa wazee, kuna matajiri na maskini. Fahamu hayo.
Ili ukiishi nao, ukiwatawala, ulinde sana kwamba hizi tofauti zao zisiwe ni vyanzo vya mipasuko baina yao na hatimaye kuvunja amani katika jamii. Haya matabaka ni kitu cha kawaida katika maisha ya kijamii, bali maisha ya kijamii bila hayo hayawezi kuwepo, hayawezi kuendelea, kwa maana ya kwamba kila mmoja anamhitajia mwingine. Tofauti tu ni pale ambapo mtu atakapotumia zile tofauti za kijamii kujenga mpasuko katika jamii, lakini kuwepo na zile tofauti ni sunna ya kijamii, kwa sababu maskini anamhitajia tajiri na tajiri anamhitajia maskini, maisha yanakuwepo. Tajiri akifanya wajibu wake na maskini akifanya wajibu wake, maisha yatakuwa mazuri. Pale ambapo tajiri anapotumia vibaya utajiri wake ndipo panapotokea matatizo. Lakini kuwepo na hali hiyo ni Qur'ani inakiri kwamba hayo ndio maisha ya kijamii, na Mwenyezi Mungu kawafanya baadhi kwa baadhi kwamba ni sukhriya, kama vile baadhi wamewekwa watumikie wengine ili maisha yaendelee kuwepo. Kwa hivyo ukiwa na duka, kila mmoja akiwa na duka, hakuna atakayenunua kwa mwenzake. Lazima pawepo na wateja na mwenye duka, kila mmoja anamhitajia mwingine. Sasa wewe jitahidi kuamiliana na wananchi wako kwa kukiri zile hali zilizokuwepo, lakini kutumia hali hizo kuzuia kuwepo kwa mpasuko, bali kuonyesha namna ambavyo makundi haya yanategemeana na hitajiana. Imamu Ali anasema la yasluhu ba'dhuha illa biba'dhi, makundi haya hayawezi kuishi illa wala hayawezi kufikia mafanikio na kuwa na salaha, kuwa na maisha mazuri ila kwa kuwepo kundi jingine. Tajiri kama hakuna maskini hawezi kuendelea kuwa tajiri. Maskini kama hakuna tajiri hawezi kuendelea kuwa ni maskini. Kwa hivyo utaona kwamba tajiri anahitajia maskini ili aweze kuendelea kuwa tajiri. Kwa hivyo kuwawezesha maskini, kuwapa chochote maskini ni kuwapa uwezo endelevu wa kumpa tajiri. Kwa hivyo unachopata wewe kama tajiri, rejesha kidogo kwa maskini ili yule maskini aendelee vile vile kununua kwako. Kwa hivyo kuwepo kwa tajiri ni kuwepo kwa maskini na kuwepo kwa maskini ni kuwepo kwa tajiri. Kuna kutegemeana kwa vitu hivi. Hii ni hali ya kawaida katika maisha ya kibinadamu. Hawa wanahitajiana, ndivyo anavyosema Imamu Ali alayhi salam. Anasema la yasluhu ba'dhuha illa biba'dhi, matabaka haya yanategemeana, hawawezi baadhi kufanikiwa bila kuwepo wengine. Hatuzungumzi maana ya ilmu kama hakuna jahili. Mwalimu anahitajia kuwepo na wanafunzi na wanafunzi wanahitajia kuwepo kwa mwalimu. Kama hakuna mwalimu, hakuna dhana ya elimu kwa ujumla, wala hakuna wanafunzi. Kama hakuna kirefu, hakuna kifupi. Kama hakuna kifupi, hakuna kirefu. Kwa hivyo kuwepo kwa kirefu kunategemea kuwepo kwa kifupi. Kuwepo kwa kifupi kunategemea kuwepo kwa kirefu. Hivi ndivyo ambavyo maskini anavyomneemesha tajiri na tajiri anavyohitajia nguvu za maskini ili kuendelea kuwepo. Kiongozi hawezi kuwepo kama hakuna raia, raia hawezi kuwepo kama hakuna kiongozi. Lazima pawepo na kiongozi, tuseme hao ni raia wa kiongozi fulani, wa nchi fulani, wa mahala fulani. Wala ghina bibadhiha an ba'dhi, wala baadhi ya makundi haya hayawezi kujitosheleza na kutokuwepo kwa baadhi. Yani huwezi yani matabaka haya ya wenye elimu na wasiokuwa na elimu, matajiri na maskini, na matabaka yote unayoyafahamu haya yanatoshelezana. Hakuna tabaka ambalo linaweza kukaa lenyewe tu. Kila mmoja anahitajia mwingine. Mkulima anahitajia mfugaji na mfugaji anamhitajia mkulima, wote hawa wanahitajiana. Faminha junudullah, katika hao kuna wanajeshi, kuna askari wa kupigania haki. Wa minha kutabu lammati walkhasa, kuna watu ni wataalamu, waandishi, waandishi wa umma, kuna waandishi wa viongozi, watawala, kuna wasomi kwa lugha nyingine mbalimbali wanaohudumia jamii na wanaohudumia utawala au wanaohudumia watu hasa. Wa minha qudhatu ladl, kuna mahakimu na makadhi lazima wawepo. Wa minha ummalu linsafi warifqi, na kuna wafanyakazi wanaofanya kazi ya kusimamisha haki.
Uadilifu katika jamii, huruma, upole baina ya wanajamii. Wa minha ahlul jizyati, na katika hao kuna watu wa jizya. Na hapa tunatakiwa tuelewe, Imam Ali anazungumzia kwamba katika hao watu, ikiwa dola ni ya Kiislamu, kuna wasiokuwa Waislamu ambao hawalipi zaka wala khumsi, bali wao wanalipa jizia. Jizia ni malipo fulani ambayo anayalipa asiyokuwa Muislamu anapoishi katika dola ya Kiislamu, na hasa katika ahlul kitabi. Na hii ni kwa sababu hawalipi wao zaka, hawalipi nini, na Waislamu wanalipa kwa ajili ya maendeleo ya nchi, na hawa wanatakiwa na wenyewe watoe chochote. In dalla ala shay, inamaanisha kwamba uwezekano wa kuishi asiyekuwa Muislamu katika dola ya Kiislamu na akaishi vizuri kwa amani na kwa utulivu na akatendewa wema na ihsani ni jambo lipo, bali limo katika sheria za Kiislamu. Imam Ali anamuhusia yule kwamba ukiwa mtawala wa Kiislamu, tizama kuna watu hao vile vile. Kuna ahlul jizyati wal kharaji min ahli dhimmati, kuna wa muslimati nasi, kuna hawa watu ambao ni mateka wa vita, kuna watu ambao ni Wakristo, kuna watu ambao ni Mayahudi, kuna watu ambao ni Majusi, wanaishi ndani ya dola ya Kiislamu. Kuna watu vile vile ni Waislamu wanaishi ndani ya dola ya Kiislamu. Hawa watu watizame, tukirejea nyuma katika mazungumzo yake kwamba fannasu sinfani, watu wako katika makundi mawili, imma akhun laka fi din au wa imma nadhirun laka fil khalqi, imma ni ndugu yako katika dini au ni mfano wako katika maumbile, ni binadamu mwenzako. Kwa hiyo wafanyiwe ihsani. Wa minha tujaru wa ahlu as-sinaati, na kuna wafanyabiashara na kuna watu ambao wana viwanda wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika katika jamii. Wa minha at-tabaqatu sufla, na kuna tabaka la chini kabisa, min dhawil hajati wal maskana, watu wenye shida na umaskini wamo katika jamii yako, watizame. Wa kullu qad samma Allahu lahu sahma, na kila mmoja katika hawa Mungu kishaitaja sehemu yake, haki yake, apewe nini. Wa wadaa ala haddihi faridatan fi kitabihi wa sunnati nabiyihi, na ameweka katika kitabu chake wajibu wa kutendewa huyu mtu maskini na tabaka la chini kabisa afanyiwe nini. Na vile vile tutaona katika kitabu hayo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika suna za Mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kishasema wafanyiwe nini maskini, wafanyiwe nini watu wa tabaka la chini, wapewe nini katika Baitul Mal, dola iwatizame vipi kwa sababu ya umaskini wao, watizame watu hawa. Isiwe kazi yako nkujali matajiri tu. Ukiwa namna hiyo utajenga amani katika jamii. Thumma Allahu, thumma Allah, Allah fi tabaqati sufla, kisha Allah Allah, na kuhusia wewe Malik, na kuhusia wewe mtawala, kuwatizama tabaka la chini la watu. Hawa watu ndio majority ya watu, ndio umma mkubwa, na hasa tukiwa katika utawala ambao ni wa kibepari, maskini ni wengi zaidi. Taarifa za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba watu zaidi ya bilioni 1 duniani, ambao tuko watu bilioni 7, wanaishi katika slums. Slums ni yale makazi ambayo hayana hadhi ya kuishi binadamu. Slums ni yale makazi ambayo watu wanaishi kwenye mabati, kwenye mabao, hakuna sehemu za kujisaidia, maji machafu yanapita hapo hapo, mifereji ya maji machafu, maji ya vyooni. Watu wanaishi zaidi ya chini ya hadhi ya wanyama. Ukitizama Asia kuna maeneo mengi, Afrika kuna maeneo mengi ya sampuli hiyo zinaitwa ni slums, slums areas. Ukitizama namna ambavyo wanaishi, wanazaliana, wanakula, kazi wanazozifanya, Mungu tu ndo anayewaokoa. Na afya, matatizo ya afya, kipindupindu, maradhi kama vile malaria na mfano wake. Sasa kuna watu zaidi ya bilioni 1 wanaishi maisha hayo.
Hawa watu wana serikali zao zinaweza kuwatizama. Sasa Imam Ali anasema Allah Allah kwa watu hawa, ukiwa mtawala watizame sana watu hawa. Na kuna watu wengine si matajiri wala hawaishi katika slums areas, lakini vile vile wanaishi makazi duni na ni maskini hasa, hawezi kulipa kodi, hapati maji safi, hapati chakula cha kutosha. Watizame watu hao ukiwa kiongozi, la sivyo huwezi kujenga amani katika nchi yako. Anasema min alladhina la hilata lahum, katika watu ambao hawana hila, hawana namna, hawana access ya kupata maisha bora. Min almasakin, katika maskini, walmuhtajin, na wale wenye haja, wenye shida, wa ahli lbusi, na watu wenye shida sana, shiddatul faqri ndio busi. Fa inna fi hadhihi tabaqa qani'an wa mu'tarran, hili ni tabaka ambalo lina matatizo. Kuna mtu ambaye ana dhiki sana katika watu hawa, hana namna, hana njia yoyote ile ya kupata maisha bora. Kuna mwingine anaweza akapambana kwa namna moja nyingine akaweza kupata maisha yake. Kuna mwingine ambaye kwa hakika anahitajia awe supported hata kwa maisha ya kila siku, kwamba ale nini, apate nini. Nchi zetu watu bado wanakufa kwa njaa, pengine taarifa hazitolewi. Duniani bado kuna watu wanaokufa kwa njaa, anakaa na njaa mpaka anakufa, hakuna wa kumpa chakula. Anaendelea katika maneno marefu ambayo hatuna haja ya kuwazungumza, lakini anasema waj'al lahum qisman min baiti malik, waekee hawa fungu katika baitu mali, katika hiyo hazina ya dola, waekee fungu watu hawa, watengenezee miradi. Leo hii tunazungumza empowerment ya watu ambao ni marginalized, waekee miradi ambayo itawakomboa moja kwa moja. Wa qisman min ghalati sawafi lislami fi kulli baladin, katika kila nchi kama una utawala ambao ni mkubwa, hakikisha kwamba unawawekea chochote kile katika mali inayotokana na matajiri katika kila nchi. Hakikisha kwamba wale wenye nacho wanatoa kwa ajili ya kuwapatia. Hakikisha mnachokipata katika mapato ya kutoka nchi mbalimbali mnawapatia chochote. Katika ile income ya dola mnawawekea fungu, matajiri wanawawekea fungu, ili kuhakikisha kwamba mnawaondoa katika umaskini wao. Anaendelea katika mazungumzo marefu ambayo vile vile hatutopenda kuyasoma yote, lakini mwisho anamwambia wa iyaka wadimaa, na kutahadharisha na kumwaga damu. Kuwa wewe kiongozi ni sababu ya vita katika jamii. Kiongozi mwingine haogopi kufa kwa raia wake, mradi yeye ataendelea kuwa mtawala tu, hajali. Haya ni matatizo tunayaona sana katika nchi zetu. Roho ya mtu mmoja inakutosha wewe kujiuzulu. Roho tu ya mtu mmoja inamtosha kiongozi ajiuzulu. Vipi pindi wanapouliwa maelfu, pia asisikitike, anaendelea kunenepa tu, anakula vizuri tu, anatabasamu tu, kana kwamba hajafanya lolote. Hili ni tatizo la dunia leo hii. Iyaka wadimaa wasafkaha bighairi hilliha, ole wako na kumwaga damu bila uhalali. Kwa maana ya kwamba mtu anayemwagwa damu yake hajastahili hilo, hajaua, kwa nini auawe? Kama kaua ni kisasi, ukimwaga damu pale hukumwaga kwa haramu, lakini ole wako na kumwaga damu pasina haki. Raia mmoja tu damu yake ni nzito sana, inakutosha wewe kiongozi, usifae tena kuwa kiongozi. Fa innahu laysa shay'un ad'a liniqmatihi, kwa hakika Hakuna kitu chochote kile kinachoweza kukuhalalisha kumwaga damu yake, na yale madhara na kamu ya wewe kumwaga ile damu yake ni kubwa sana, kwamba kiongozi anapomwaga damu ya binadamu raia wake afahamu kwamba jambo hilo lina nakama kubwa, lina balaa kubwa. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Anaendelea kusema kwamba na lenyewe litasababisha kuondoka kwa neema, wala ahra bizawali ni'matin, na litasababisha kuondoka kwa neema, wa inqita'i muda, na kupungua kukatika kwa muda, sawa sawa ni muda wa maisha au muda wa utawala wako. Madhali umemwaga damu ya raia, hutodumu katika nafasi yako. Min safki ad-dimai bighairi haqqiha, kule kumwaga damu bila haki. Anaendelea akisema katika maneno yake marefu Alimamu Ali kwamba kiongozi anahitajika ajali damu za raia wake, kwa sababu atakapomwaga damu za raia wake hatoweza kudumu katika utawala wake, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamharakishia uquba, yaduka bil uqubati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeleka katika adhabu, atakufikisha katika maangamizo, kwa sababu ile damu haitotoweka pasina kuwepo na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefanya mukhtasari sana kwa sababu ya muda wetu hautoshi, lakini ningependa kufanya summarization kwa kusema hivi: kiongozi yoyote yule wa kisiasa akiwa katika nafasi au asiwe katika nafasi ya utawala, kwa sababu siasa ni watu. Unapokuwa mwanasiasa unataka kuwa na watu ili watumie kama jukwaa la kufikia katika nafasi fulani. Watumie vizuri. Ukiwatumia vibaya utavunja amani. Na unapokuwa tayari ni mtawala, tawala kwa vigezo hivi tulivyovieleza, la sivyo utavunja amani. Makundi mbalimbali ya kisiasa amiliana nayo kwa namna ya kiuadilifu, la kama ukiamiliana nao kwa namna ya kujenga chuki kwa raia, hawatosalimika wala wewe hutosalimika. Kwa hiyo hakikisha kwamba unashawishi wananchi katika mambo ya kheri kwa namna ambayo ni ya kiadilifu, ili kujenga misingi ya uadilifu, na wala usitumie batil kujenga nafasi yako ya kisiasa, kuua wenzako kisiasa. Kwa hivyo viongozi wa kisiasa wana nafasi kubwa sana ya kujenga amani katika nchi zao, kama ambavyo wana nafasi kubwa sana ya kuvunja amani katika nchi zao. Na mwananchi mwerevu ni yule anayeweza kumsoma kiongozi mwenye nia nzuri na yule kiongozi mwenye nia mbaya kupitia vitendo vyake na kauli zake, ili kuweza kuhakikisha amani inapatikana katika jamii. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, innahu waliyyu tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.